Kwa hivyo Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni siku nyingine mpya, Jumapili nyingine Mungu ameiandaa, siku ambayo inampendeza, ni kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Haleluya. Kwa hivyo Bwana Yesu Kristo asifiwe mahali popote ulipo. Ni mimi wako Sister Lilian Everlasting Gospel of Christ Jesus. Niko hapa tu kufurahi na kushukuru Mungu pamoja na wewe. Haleluya. Ukilala usiku uamke asubuhi, mpendwa, ni muujiza. Ukiona siku nyingine inakuja unaipita inafika jioni, mpendwa, ni muujiza. Umekula, hujakula, umekunywa, hujakunywa, shukuru Mungu. Unaweza kuta we ulala kwa nyumba lakini uko na chakula. Unasema sasa nitashukuruje Mungu na mimi nilala njaa? Kuna mwenye alilala kwa veranda, kuna mwenye analala kwa mapipa, kuna mwenye analala kwa makaratasi, na huyo mtu bado anamshukuru Mungu. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Kwa hivyo kwa hali zote, kwa mambo yote tunayoyapitia, wacha tuwe watu wa shukurani mbele za Mungu kila uchao. Haleluya. Kwa hivyo langu leo kwako, nataka tunisifu na wewe tu Mungu kidogo tu, kidogo tu. Aliyeniokoa ni nani? Ni Yesu. Hmm? Kama si huyu Yesu, leo hii mimi ningelikuwa wapi? Kama si huyu Yesu, leo hii mimi ningelifananaje? Kama si huyu Yesu kunipa neema ya uzima, kunikirimia neema hii kwamba amenipa kibali, naweza simama mbele zake niseme, Mungu asante kwa ajili ya uzima, umenilinda, umenihifadhi katika nchi ya ugeni. Bwana uinuliwe, uhimidiwe siku zote. Haleluya. Kwa hivyo inagharimu mkono wa Mungu, si kawaida na si jambo lenye libeba hivi hivi tu sasa, ni kawaida tu, ni kawaida. Usichukulie chochote kwa mzaha, imegharimu mkono wa Mungu kuiona hiyo siku. Haleluya. Kwa hivyo pamoja na yote, lazima tumshukuru Mungu, lazima tumsifu Mungu. Ulale njaa, ugonjeke, upigwe, uwe na amani, ukuwe jela, ukuwe hospitali, ukuwe safari, ukiwa shukuru Mungu. Chochote usikifanye kwa mzaha. Kuna yule mtu mwenye anatamani tu uzima yenyewe uko nayo, uzima tu, anaamka anafanya hivi, anakuta mkono hauendi, hanyoroshi mkono tena, anasema woi Mungu, jana nilala ilikuwa tu mzima, leo mkono haunyoroki. Inabidi ashukuru Mungu. Kwa hivyo wewe mwenye umeamuka ukajikuta unaweza nyoroka, unaweza shika, unaweza jikuna, amini usiamini mambo yenye nakwambia. Kuna yani unaweza kuwa na afya na kumbe afya hiyo tena ni ugonjwa. Nilikuwa nafanya nyumba ingine caregiver, mama na kilo 180. Hata kujikuna hivi hawezi. Anakuambia tayari, njoo unikune hapa, unamkuna. Haya, nina sabu mwingine nikipima kilo zake pengine tangu nianze kumtreat kilo zikiwa mingi ana 45 kg. Naye hataki umuguze. Kila siku hapa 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 hii mguu hapa hii magoti. Sasa hii mwili ukikuta tu unaweza nyoroka. Shukuru Mungu, shukuru Mungu, maana kila mtu ana matatizo yake. Mnene ana shida zake, mwembamba ana shida zake, wakadri ana shida zake. Na si shukuru Mungu jinsi ulivyo tu. Asante, barikiwa sana. Amina.